Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wafuatiliaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Ule muhadhara wetu ni leo Jumamosi ambao unafanyika pale Dodoma mjini, mtaa wa Kikuyu, baina ya sisi Waislamu na Wakristo dhehebu la Wasabato. Muhadhara utaanza saa 10 kamili baada ya swala la asiri, pale muhadhara utaanza. Na Ustadh Shafii Online TV tutakuwa live kupitia akaunti zetu za YouTube Ustadh Shafii Online TV. Pia kwa wale wa TikTok mnaweza kutufuatilia pale kupitia Ustadh Shafii Online TV. TikTok mtatufuatilia kupitia Ustadh Shafii Online TV, tutakuwa live. Pia unaweza kuendelea kuchangia ili tupate kula na kulala.
Na inshallah tarehe 22 tutakuwa Dodoma, natamani tuende naye akaonyeshe vitu inshallah.
Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Na nataka nikwambie katika binadamu wakorofi ni nyinyi. Yaani nyinyi mkitengemaa nyie, wallahi wa billahi dunia imekaa sawa. Kina mama mkitengemaa dunia imekaa sawa. Ngoja nikuulizeni nyie kina dada. Hivi kwa mfano nyinyi mngekuwa mpo, tuko wanaume watupu, si tungeoga? Na kuulizeni, yani tuko si midume tu, kuna mtu angeoga? Kuna mtu angependeza? Sasa unampendezea nani wakati mko midume? Tunapendeza kwa sababu nyie mpo. Unakuta jitu linapiga mswaki linaenda kwenye kioo kwa sababu anapendeza, anajua nyie mpo. Ninyi mkitulia dunia itatulia. Mkipunguza ukorofi dunia itatulia. Nyie ndio wazazi, mkiwalea watoto vizuri watoto watatulia. Ninyi na waume zenu, nyinyi mkikaza ngumu waume zenu wataswali. Hapa hakuna kula, hupati chakula na upati chakula mpaka uswali. Haki ya Mungu ataswali, haki ya Mungu hata kama bila udhu ataswali. Unafanya mchezo na chakula wewe? Wewe unafanya mchezo. Nikupe unishikie? Hapana, utanidhulumu, ngoja niweke huku kwanza. Hapana, wewe uliweka mfukoni. Yani nyinyi mkiwa wakali kwa waume zenu wale wasioswali, mume wangu huswali, hapa hamna swala. Uko wapi?
Mzigo ni kwako. Umetoka.
Watanyoka wote hao. Tatizo nyie mnawalegezea. Ngoja nikuulizeni, hivi nyie kina dada mliolewa, unapata raha gani juu anakuja mwanaume kifuani kwako asiyeswali? Wewe unapata raha gani wakati wewe unaswali? Nakuulizeni, hamna kutizamana. Unapata raha gani wewe mwanaume mumeo wa halali lakini haswali, wewe unapata raha gani? Siku ya kiyama unaitwa njoo, taal njoo. Ulijua kama mwanaume wako aswali, kwa nini ulimpa? Unatafuta majibu hapo. Si nilikwambieni leo zamu yangu eh? Au mmesahau? Leo zamu yangu leo kusema. Leo ndio tunamalizana hapa hapa. Yaani nataka nikuambieni maneno ambayo yanayomkorofisha Mungu. Ukiwa unamkorofisha ujue hapa napata dhambi, hapa hapa napata dhambi. Kuna watu wanafanya dhambi wanacheka, lakini wataingia motoni wanalia. We cheka tu, raha ya dakika 5 inakupeleka motoni maisha milele abadan, hamna kutoka, hamna kutoka. Na nyie wazee, nyie mnaicheza bao drafti, watoto wenu wanarudi majumbani saa 7 usiku, hana kazi, hafanyi kazi ya kuajiriwa, nyie mmelala, anagonga mlango, mnamfungulia, moto mnao. Nyie wafungulieni tu. Mtu anakula na anakuja na sukari kilo 5, mnakunywa chai asubuhi, kazi hana, hana biashara, katoka usiku, Hujui kaenda kufanya kazi gani, unapokea sukari asubuhi, mnakunywa chai. Huo moto wa jahannam mnao. Mtoto wa kike saa 2 akishaswali isha yuko ndani. Mke wa mtu, wewe saa 3 unatoka, huna shughuli, unaenda wapi? Wewe huna shughuli, unaenda wapi? Na katika watu ambao hawaogopi, wanafanya madhambi wanacheka, ni Waislamu. Muislamu anaweza kufanya dhambi anacheka, anajua kabisa hii dhambi anaifanya anacheka, anategemea iko siku Mtume Muhammad atatuombea, utasikia inshallah. Sasa nakwambia hiyo inshallah haifanyi kazi kwa madhambi ya makusudi. Tuelewana vizuri, tunamalizana hapo. Simu hizo, simu hizo, hizo simu hizo, kuna mawili, ikupeleke motoni au peponi. Hiyo simu hiyo. Kuna mambo mmeweka kwenye simu hizo. Kina dada wengine na kina kaka, mnakaa sehemu unacheka mwenyewe. Hicho unachokiangalia hicho, macho yatakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, we macho uliangalia nini? Live hiyo kavu, kila kitu kiko recorded. Kuna madhambi ambayo tumeletewa na wazungu, kama alivyosema huyu shekhe, lazima tuepukane nayo. Hakuna kufanya dhambi kiurahisi. Imetokea labda bahati mbaya, kwa bahati mbaya sana. Tena hapo hapo ukifanya unarudi kwa Allah, unaomba istighfari, unafanya toba tanasuha, unafanya toba na dhambi hiyo huirudi tena. Bahati mbaya ukarudi kwa Allah haraka, ukamwambia Rabbi, naomba unisamehe, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Kwa hiyo siku 15 tumekaa hapa, alafu uende ukafanye masiala, shauri yako, shauri yako. Mwenyezi Mungu angalii hela, Mwenyezi Mungu angalii umaskini, Mwenyezi Mungu anaangalia nini umemfanyia. Atakwa, ucha Mungu. Walitolewa salamu watu wa makaburini, wakaambiwa wazazi wenu huku mliowaacha, watoto wenu nyumba wamegawana, wale wake wameolewa, mali wale washagawana, wengine wanazifanyia mambo wanayotaka wao. Tuambieni huko habari za kaburini huko. Wakasema huku takwa ucha Mungu tu. Maana kuna mtu mwingine ukimwambia kaburi hakuelewi, mpaka umtolee mfano. Jamani, nyie wazee, kaburini kuna kiza. Kiza la kaburini halijawahi kuonekana. Hutaliona kama uko hai, utaliona baada ya kufa. Kama unabisha, waulize TANESCO. Wachukue TANESCO wakwambie, wakupeleke makaburini, wakuonyeshe waya walizopeleka makaburini. Si wewe utake kuamini? Kule kuna kiza zito siku ya kwanza kaburini, achana nayo. Katika vitu ninavyoviogopa mimi, siku ya kwanza, siku ya kufa peke yangu. Yaani unakufa, wengine wanaenda sokoni. Pili, siku ya kwanza kaburini, na siku ya hesabu, siku ya kuhesabiwa. Siku ya kuhesabiwa, nyewe wazee mnaanza kuhesabiwa toka mlivobalehe mpaka ulipokufa. Ulikufa ulikuwa wapi? Unacheza bao kwenye drafti. Haki ya Mungu. Ukikaa kwenye drafti unakaa na malaika. Ukikaa kwenye bao unakaa na malaika. Huo muda unaokaa hapo mpaka unaondoka, na malaika wanaandika, Allah kakaa huyu kwenye bao, kacheza, katumia masaa mawili, huyu tunamfungia, utakutana naye kiyama. Wallahi wa billah, mimi ndio profesa. Nyie wote mnaangalia mpira, nyie wote mna wachezaji 11 upande na 11 mpande. Mtu akiuliza ambia wachezaji 22, uongo. Wachezaji wako 23, isipokuwa refa hagusi mpira, lakini anakimbia. Sasa niulizeni mimi hiyo, Wapi nimeipata? Shehe anasema alisoma kitabu huyu, na mimi nimesoma kitabu. Mpira umeanzishwa na Mayahudi kwa sababu ya kuwapotezea muda Waislamu. Mpira, baada ya mpira wakaleta na mziki, wakaleta DVD ikapita, wakaleta CD zikapita. Kwa sababu unaposikiza mziki huwezi kuisikiza Qur'ani. Allah anasema inaposoma Qur'an nyamazeni mpate kurehemewa. Kwa hiyo ukiweka mziki, maana yake wewe mchana kutwa usiku kucha huwezi kupata rehma. Yote haya wameleta wazungu. Kuna vitu tumewekewa Waislamu, lazima tuwe nao makini. Naenda haraka haraka. Kitu kingine tuletewa na wazungu, kondom. Maduka yote hapa, yote hapa, yote yote hapa hapa yote yanauza kondom. Kama nasema uongo niambie shehe muongo. Hana kuulizia nyie kina dada, kondom ni za nini? Kondom hapa mji huu 99% kondom za nini? Maana yake wapo watu hapa wanayefanya uharibifu. Wazee, nyinyi wazee mtakuwa responsible kwa sababu mnakaa wala hamkagui. Mfuateni mwenye duka akiwa Muislamu, mwambie sikiliza, Mtume anasema ukihusika kwenye swala dogo likiwa la kheri unapata, ukihusika kwenye swali dogo likiwa la shari unapata. Umeuza kondom 200, hawa wote na wewe umo umo. Bila wewe dukani kwako wangekosa kondom hawa wasingezini, kwa sababu wamezipata, wewe umesababisha kiama umo. Kwanza ngoja nikuulizeni, mnanielewa mnielewi? Wangapi wananielewa? Faziwa siku ya kiyama naambia haya, kila mtu aliyevaa mpira wake aje nao. Kazi unayo. Kazi we mwarobaini, sijui unanielewa. We hii una hii, chukua hapa. Mwenyezi Mungu anasema msikaribie uchafu. We umekaribia, umeenda kununua na silaha. Eti mtu anakuambia nanunua hii navaa kwa sababu najikinga na maradhi. We aliyekuambia mpira wa 1000 unakinga na maradhi, mpira 1000. Yaani Mungu kakasirika, unavaa kipira cha 1000. Ndio maana unakuta wallahi wabillahi hata neema inaondoka. Wapuuzi wakiongezeka katika mji, Allah anaondoa neema yote. Mzinifu mmoja kizini, mzinifu mmoja, mbingu na ardhi inatikisika. Wamezini 10 kondoa, mnasemaje? Utauza mchicha pale, utarudi nao nyumbani. Allah aleti riziki. Na kwa sababu watu hawataki kuambiana, wanaogopana. Sasa wewe utakayemuona mtu anafanya balaa hukumwambia, na wewe umo. Kalewa. Mtume anasemaje? Mtu atakayekufa na harufu ya pombe, yani umekufa unalewa, we ni motoni moja kwa moja. Ni maneno ya Mtume. Sasa angalia mama mtu mzima kabisa yule. Yule mtu mzima kabisa wallahi. Saizi kalewa yule pale. Tena ukimwangalia pale ni Muislamu yule. Yule ni tumuombe Allah tunusu. Si Muislamu yule? Wazee wanasema Muislamu. Sasa yule akifa pale mtakusanyika wote. Maana kwa kuzika nyie kondoa mashallah. Utasikia tumsomee klasi 3. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Haswali kafa analewa. Sasa nakwambia kusanyikeni, sio kondoa, Tanzania nzima. Finari jahannam. Ukimpinga mtume motoni. Sisi tumekuja kutengeneza dini hapa ndugu zanguni. Tumekuja tuwekane sawa. Tumewaambia maneno ya dini na haya maneno myazingatie. Mimi hakuna kitu kinaniuma kama nikiona msichana wa Kiislamu Kijana wa Kiislamu, mzee wa Kiislamu akaacha dini. Mwingine huyu hapo. Huyu hapo huyo. Aya, yule anakufa mnamsomea Ikhlasi. Yule anakufa mnamsomea Ikhlasi. Aya niambieni. Aya niambieni, yule kweli mnamsomea Ikhlasi? Inna lillahi, inna lillahi. Wallahi wa billahi, mimi na hawa vijana wangu tutakuwa wezi wa fadhila kama tukushukuruni nyinyi wote mliohudhuria katika muhadhara huu. Allah atakulipeni siku ya Kiyama. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Semeni amin. Tunamuomba Allah alete nuru katika mji huu na alete amani katika nchi yetu. Semeni amin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napenda kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili. Moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari. Inakokota kama vile inafanya operation.